Morning to you bwana, Big City Breakfast ndio iko hewani sahii na Dunduliza ndo mpango mzima. Asante Ami kwa kuendelea kutusikiliza hapa kwenye kipindi hichi cha kwetu cha Big City Breakfast. Na wewe nimekuwa mfuasi mkubwa sana wa Dunduliza. Sasa kwenye Dunduliza leo tunaangalia nidhamu plus mtandao wa watu, kwa maana kwamba network. Bila nidhamu hata kipaji kikubwa kinakufa. Kijana anatakiwa kudhibiti muda wake, kuheshimu pesa ndogo au kubwa, kujifunza kila siku, na juu ya yote kujizunguka na watu chanya, kujitambulisha, kuuliza, kuomba fursa, kujifunza kwa waliopitia njia hiyo. Unajua kuna watu wamefanikiwa sana kwenye njia ambayo wewe unaiwaza. Sasa wewe unatakiwa uulize mara nyingi zaidi ili kusaidia. Mara nyingi hutoboa si kwa kuwa mwerevu sana, bali kwa kujulikana na kuaminika. Kuanza kidogo bila kusubiri mtaji mkubwa. Kusubiri wakati sahihi ndiko kunaua ndoto nyingi. Waliotoboa wengi walianza na walichonacho, walifanya makosa mapema, walijifunza wakiwa njiani. Anayeanza leo kidogo anamshinda anayepanga kesho kubwa. Ndio maana mtu alinipa mfano halisia ya kwamba ndugu zetu maprofesa wanaofundisha kuhusiana na masuala ya biashara, kufanya biashara kwao inakuwa ni ngumu, kwa sababu wanafanya utafiti, wanafanya uchunguzi, wanaandika madodoso, kila kitu. Lakini sasa kukileta kwenye uhalisia ndo inakuwa changamoto zaidi, japo wana taarifa za kutosha. Sasa kwa yule ambaye anaanza na kidogo ambacho anacho, alafu akajifunzia katikati ya mchezo, inamsaidia sana aidha kupanda juu na kujua ni wapi tena nisikosee nikiweka hela yangu. Kumiliki ujuzi unaohitajika sokoni. Hii ndio nguzo ya kila kitu. Haijalishi una elimu au huna, jifunze ujuzi wa mikono, jifunze ujuzi wa kidijitali, jifunze ujuzi wa biashara. Soko halikulipi kwa cheti, linakulipa kwa uwezo wako. Hitimisho ambalo nataka uondoke nalo: ujuzi moja, kuanza mbili, na nidhamu pamoja na watu ni vitu vitatu ambavyo unatakiwa uishi navyo kila siku. Ukivipa muda na kujitoa, kutoboa ni suala la lini, si kama vile ambavyo unaanza. Yaani kutoboa inakuwa ni swala tu lini natoboa, si kama vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Hiyo ndio Dunduliza kwa siku ya leo. Asante kwa kuendelea kusikiliza Big City Breakfast. Mimi naitwa Jamali Mruma.
Dunduliza.
Ila madalali.
Leo leo kazi ipo. Kazi ipo leo.
Big City Breakfast. Good morning.
Na madalali.
Leo leo kazi ipo. Kazi ipo leo.